Yuni anahitaji malezi ya pande zote. Anahitaji malezi ya mama kama mwalimu wa kwanza katika familia. Kwa hiyo ajitahidi. Haya ya dunia hayana mwisho, japokuwa dunia ina mwisho. Kwa hiyo akumbuke kwamba yuko katika wakati gani, alikuwaje hapo mwanzo na sasa, na kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo mi namuomba tu aje kwenye familia, aendelee na majukumu katika familia.
Sawa mzee, mimi nashukuru tumezungumza, na katika yote tulioongea kubwa ni kwamba huduma inaendelea.
Inaendelea. Alafu kitu kingine watu wanajiuliza sana ni namba zetu. Namba zetu unakuta tumeongea, lakini mtu ambaye ni wa kwanza kuona mambo haya atasema jamani, sasa hapa nifanyeje? Ningetoa namba. Huwa tunatumia kampuni ya Airtel, japokuwa saa zingine tunapata shida sana. Kwa hiyo labda niseme namba zangu halafu baadaye nitamalizia.
Sawa.
Namba tunayotumia ni 0686 967279 ni Airtel. Labda nirudie tena, iko kwenye WhatsApp, sijaibadili, ni ya zamani. Ukiangalia pale kwenye tenti ni ile ile, ni 0686 967279. Utakuta jina langu naitwa Julius Otieno Ogot. Sisi ni Wajaluo kiasili, sisi ni Wajaluo japo ni Watanzania. Kwa hiyo mi nawaambia watu wajitahidi waje kwa imani ili Mungu apate kuwasaidia. Ni masuala ya imani. Ona Yuni alikuwa mdogo, sasa hivi
Sasa mwezi wa 11 anatimiza miaka mingapi?
atakuwa na birthday yake itakuwa tarehe 11 mwezi wa 11. Atatimiza miaka 7. Miaka 7 kamili. Itakuwa mwezi wa 11 tarehe 11. Kwa hiyo bado huduma hii inaendelea, na waomba watu watuombee na sisi tuendelee kumlea kwa maadili mema inavyotakiwa.
Sawa.
Sisi kama wazazi wake tuwajibike kwake katika kumlea kwenye maadili mema.
Sawa. Yuni, njoo uwaage watazamaji. Mwambie baba ashike, unashika mwenyewe. Haya. Waage watazamaji sasa, sijui unawaagaje. Waambie, sijui unawaombea au unawaagaje, mimi sijui hata. Unawaambiaje?
Nawaombea.
Sasa
Unawaombea nini leo? Sala ya gani unaomba leo?
Leo huu ni mwezi wa Bikira Maria, mwezi wa 10 ni mwezi wa mama yetu Bikira Maria. Basi ni mwezi wa maombi. Acha kufanya hivi. Ni mwezi wa maombi.
Unataka nikuwekee? Nikuwekee hapa sasa. Haya. Haya, tufanye maombi kidogo sasa.
Fanya ishara msalaba kwa ajili.
Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,
sasa na
saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote
kila tuingiapo hatarini.
Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amin.
Kwa jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amin.
Amina.
Asante.
Asante sana Eunice, ubarikiwe sana.
Haya, sawa.
Haya. Sawa mzee Ogoti, mimi nikushukuru sana.
Asante, asante.
Nikushukuru sana, tumezungumza na naamini basi wanaofuatilia watapata taarifa hizi njema.
Wacha kufanya hivi. Ni kweli hata mimi nimekushukuru. Sikujua kwamba utakuja leo. Lakini kwa kuwa umekuja, hizi taarifa zitakapotoka mitandaoni wataziona. Wazione na waamini kwamba haya mambo ni ya kweli.
Sawa.
Sasa wawe ndugu zetu wa Kenya, wawe wa Tanzania, wawe wa Rwanda, wawe wa kutoka Burundi, na kuna ndugu zetu ambao ni Wakongomani na wakubali sana Wakongomani. Wananchi nchi yao wana michafuko, lakini wanajitahidi mpaka wanakuja kwetu. Wanakuja kwetu na tunazidi kuwahudumia. Halafu watu ambao sitaki kuwasahau kabisa, tuna watu ambao wana imani ya kuabudu siku ya Ijumaa ambao ni ndugu zetu Waislamu, na wakubali sana. Na kuambia Waislamu wanapokuja hapa wengi wanapona.
Wanakuja na imani.
Yaani sijajua ni kwa nini.
Wana imani.
Yaani Waislamu mimi nawakubali sana. Wanakuja na wengi wao wanapona. Walio na kisukari, waliopooza, walio na mapepo, magonjwa ya ajabu, yaani wengi wanapona kabisa na wanatoa shukrani. Unakuta mtu anasema, kuna mmoja yuko Saudi Arabia, samahani sitaki kutaja jina lake. Nilimtumia maji, bahati nzuri akapona. Yani ni jambo la heri sana.
Amina mzee.
Yani Mungu ni mwema.
Sawa. Amina sana.
Nashukuru sana.
Sawa mzee wangu.
Nashukuru sana. Yani ubarikiwe sana.
Amina. Mtazamaji, basi ndivyo ambavyo tunamaliza mazungumzo kutokea hapa kijiji cha Bukama. Ilikuwa ni wakati mrefu sana sijafika huku. Sina la kusema zaidi ya haya ambayo umeyasikiliza kwa siku ya leo. Naitwa Binagi GB Pazo kutoka BMG. Asante kwa kufuatilia. Sasa safari itaanzia tena hapa hapa Bukama kwa ajili ya kuelekea sasa jijini Mwanza.